Mpanda mkoani Katavi imetoa siku 14 kwa mkuu wa wilaya ya Mpanda pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo kukamilisha kivuko cha muda kinachotengenezwa kwa nguvu za wananchi eneo la Sitalike kwenda Kabenga ili kunusuru maisha ya wananchi wanaovuka katika mto huo. Maagizo hayo yametolewa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mpanda Joseph Lwamba baada ya kuona adha iliyokuwa ikijitokeza na kupelekea mama mjamzito pamoja na mtoto wake kufariki mara baada ya kujifungua kwa kushindwa kuvuka eneo hilo la mto pamoja na watoto wawili waliotumbukia na kufariki walipojaribu kuvuka wakielekea shuleni.
Baada ya kuona adha iliyojitokeza katika mto huo iliyopelekea mama mjamzito na mtoto wake kufariki kwa kushindwa kuvuka eneo hilo la mto. Alikuwa anatoka ng'ambo ya pili ya Kabenga akiwa anawaishwa kuja Sitalike kwenye kituo cha afya. Kwa bahati mbaya, siku hiyo mvua ilikuwa imenyesha na mto ukawa umejaa. Kutokana na uchungu aliokuwa nao, alijifungua ng'ambo ya mto. Bahati mbaya, hakuwaishwa kuvushwa mto kwa ajili ya kwenda kupata matibabu kule kituo cha afya Sitalike. Kwa hiyo yeye na mtoto wake walifariki wakiwa ng'ambo ya mto huko kwa sababu hakupata huduma yoyote inayotokana na masuala ya uzazi. Na watoto wawili waliotumbukia kwenye mto huo baada ya kwamba mto umejaa maji, walikuwa wanavuka asubuhi kwenda shuleni wakakuta mto umejaa. Sasa wakataka kuogelea kwamba wavuke kwenda shule, walifariki wakiwa wawili, kwa taarifa tulizopewa na mheshimiwa diwani pale. Kamati ya siasa na halmashauri kuu ya wilaya imeagiza kivuko hicho cha muda kijengwe ndani ya siku 14. Nguvu ya wananchi imekwisha kutekelezwa pale. Magogo kwa ajili ya mbao, magogo kwa ajili ya daraja hilo la muda, kivuko hicho kwa muda yameshatayarishwa. Kamati ya siasa imemwagiza mkuu wa wilaya na mkurugenzi kuhakikisha kwamba wahandisi wanaweka kambi pale ili kunusuru maisha ya kina mama, watoto na wananchi wanaovuka kwenye mto huo. Kivuko hicho kitakuwa na manufaa makubwa sana kwa sehemu mbili, kwa maana ya wananchi wanaotoka ng'ambo ile kule wanaokuja kufanya shughuli zao Sitalike, na wananchi wanaotoka Sitalike kwenda kufanya kazi za kilimo kwenye eneo hilo la Kabenga.
Aidha, kamati hiyo imefanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya chama hicho ya mwaka 2020-2025 kuona miradi iliyoahidiwa na serikali, ambapo jumla ya miradi 6 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.8 imetembelewa, huku mwenyekiti wa chama hicho Joseph Lwamba akimwelekeza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kusimama imara katika usimamizi wa miradi inayotekelezwa na serikali kwa manufaa ya wananchi, huku baadhi ya wanakamati nao wakitoa maoni mbalimbali.
Kaza nati kabisa kwenye miradi, kaza nati kabisa. Wazungu wanasema if you don't want changes, changes will change you. Si ndio? Wazungu hao, sio mimi. Usipotaka mabadiliko, mabadiliko yatakubadilisha yenyewe. Sasa tia nati. Sehemu unazogundua kwamba kuna shida ya miradi, tia nati kabisa. Na wala utasikia sisi tunasema yale tunaona yana shida, tutakunong'oneza mkurugenzi hapa, spidi kidogo, governor unapunguza kidogo, lakini kwenye miradi tukicheka kwenye miradi tutaleta shida.
Ukiona watu wanakusifia ujue unakosea kwenye nafasi yako. Ila ukiona wanakusema sana ujue umeshikilia vizuri. Kwa hiyo mimi nakusihi endelea kushikilia vizuri. Maneno yasikuogopeshe mkurugenzi. Kwa sababu ndio sisi ni viongozi, wakati mwingine tunakaa huko tunajua yanayozungumzwa, si ndio? Sisi kamati ya siasa tunakutana mambo mengi. Kuna watu watamsema huyu, watamsema huyu, lakini mtu anapomsema wakati mwingine mimi najua ujue huyo mtu yuko sawa sawa kwenye majukumu yake.
Na ni engineer wa TARURA, manager wa TARURA. Wiki iliyopita sisi tulikuja kuna mwenyekiti, na mwenyekiti aliliangalia lile daraja, na kwa kweli tumekuja ndani ya muda mfupi imeendelea kuchukua hatua. Kwa tunaomba pia hatua zile ziende kwa kasi ili wale wananchi wapate huduma.
Niwapongeze sana hili daraja kwa hatua ambayo mmeianza. Yale magogo nimeyaona ni mazuri, na lile daraja likikamilika utakuwa msaada sana kuanzia kijiji cha huku na kijiji cha huku kufanya biashara pamoja.
Ilikuwa ni shida sana daraja lile, wakati tunapita sisi wananchi, hata sisi wenyewe tunakuja huku kila mara, tulikuwa tunapata shida sana, changamoto nyingi mno.
Ingawa watu wa Itenka na watu wa Ibindi walikuwa wanapata shida sana. Pale pako vizuri na washukuruni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi na wakuu wa idara wote, hongereni sana.
Maelekezo yote ambayo yametolewa kwenye ziara hii ya Chama cha Mapinduzi, ninaahidi tutayatekeleza na tutaleta mrejesho pia kwenye chama.
Miradi iliyotembelewa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa zahanati ya Itenka B, mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari mpya ya Amali uliopo kata ya Itenka, mradi wa maji Tumaini, mradi wa ujenzi wa daraja la upinde wa mawe katika kijiji cha Ibindi na ujenzi wa mtaro wa maji barabara ya Dilifu kwenda Itenka, pamoja na mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo katika shule shikizi ya Igongwe. Mimi ni Swau Mkatambo.